Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, viongozi wote wa chama, katibu mkuu wetu wa chama, naibu katibu mkuu wote wa kutoka Zanzibar na bara, viongozi wa mabaraza na watu wote walioungana na sisi wa Tanzania. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kuwapongeza sana kwanza kwa jinsi ambavyo makao makuu yetu imekuwa na creativity ya hali ya juu. Tunapitishwa kwenye turbulence kubwa, na kwa kawaida bahari iliyotulia haitoi nahodha imara. Sisi tumeprove kwamba tuna manahodha imara kwa sababu tunapita kwenye turbulence ambayo kihistoria hakuna chama kimewahi kupitishwa. Ukiacha vyama vya kiukombozi ambavyo vilipitishwa miaka 1950 kuja 60 wakati wa ukombozi wa bara la Afrika. Viongozi wetu wanatekwa na serikali iliyojaa hofu, serikali dhaifu ya Rais Samia. Watu wetu wanapotezwa, tunazuiliwa kila kona kufanya shughuli zetu, kwa sababu Samia hana uwezo yeye na serikali yake kushindana na chama chetu kwa hoja, kwa sera. Wamefanya nchi yetu imekuwa maskini, wanauza rasilimali zetu kwa Wachina na wageni wa Arabu, wazungu wanapewa mali zetu kwa bure kabisa, huku watu wetu wakiteseka. Kwa hiyo hawana namna wanaweza kwenda kujibu hoja hizo tukikutana kwenye meza, na ndio sababu pekee hofu hiyo ndio imemfanya Rais Samia kutumia vyombo vya dola kumkamata mwenyekiti wetu, kumfungulia kesi mbaya ya uhaini, kwa sababu ndio mshindani mkuu wa kwake ambaye anamwogopa sana, ili asiwepo wakati Samia anafanya. Nataka kusema kama nilivyosema kwamba serikali dhaifu ya Rais Samia inatumia mbinu ambazo sio za kidemokrasia kujaribu kusilence mapambano haya, lakini kwa hakika nataka niwaambie Watanzania tutashinda, na nataka niseme sisi tuna bahati moja, kizazi chetu hiki kina bahati moja kwamba tunapigana katika kipindi ambacho leo hata tukifungiwa mikutano kama katibu mkuu wetu alivyosema, chama kimewekwa kwenye lockdown, lakini tuna uwezo wa kukutana hivi. Zamani wakina Mandela na wengine na wakina Nyerere walipokuwa wanapigania uhuru hawakuwa na fursa hizi za kidigitali ambazo sisi tunazo. Walikuwa wakishambuliwa, habari zao haziwezi kwenda, hawawezi kufikisha taarifa kwa muda, watu wakitekwa inachukua muda mwingi sana. Steve Biko alichukuliwa, imechukua siku nyingi mpaka watu kuja kujua kwamba Steve Biko amechukuliwa na ameuawa na mabaki yake yakapatikana. Lakini leo pamoja na kwamba watu wetu wanatekwa, lakini inakuwa rahisi kwa taarifa kuwa conveyed na kufikia umma. Nataka niseme neno moja tu kwa uhakika kwamba wote wanaohusika na uhalifu huu watawajibika na sio siku nyingi. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni la kwanza la kufungulia, lakini niseme mambo kama maazimio ya chama chetu ambayo tumefanya mkutano mkuu nani kamati kuu hivi karibuni na yakatoka maazimio. Sasa tutakuwa tunayatoa hatua kwa hatua, na nimesisitiza tangu muda mrefu kidogo kwamba tutakwenda hatua kubwa zaidi, na Watanzania wajiandae. Hatutakubali Samia ajihalalishe, watumie zaidi ya bilioni 500 za Watanzania, bilioni 700 kufanya unajisi unaoitwa uchaguzi, alafu apate uhalali ambao hastahili. Kwa kweli hastahili, kwa sababu anakamata vyama vingine ambavyo vinapaswa kushindana naye, anaviweka ndani, anakamata viongozi, anawafungulia kesi za uongo, anatumia mbinu zote chafu kuhakikisha kwamba anabaki kwenye madaraka bila kuangalia athari. Kwa hiyo hawezi kupata political legitimacy, na sisi tutahakikisha kwamba hiyo political legitimacy hawezi kuipata, awe kama atajiweka madarakani au amejiweka kwa njia za kijeshi au amefanya kuu ya kuteka mamlaka ya wananchi kwa kutumia vyombo, lakini sio kura za wananchi.